Mshuhudie mambo. Njooni. Njooni, njooni. Mshangae leo muone maajabu. Sasa tulia, mbona una haraka?
Kutuliza huko jamani, kwema.
Ingieni mmoja mmoja, mmoja mmoja,
Nataka tukajionee.
Hey.
na muwe na moyo.
Mwiyo mnasema kila siku Mama Salama mchawi awe ndio nyie.
Mmewaona?
Ona walivyoumbwa na haya hawa dada bure hawa. Jamani.
Tumesimama. Leo kwa nayasema Mungu umenionyeshea leo mimi. Ni nini hichi?
Kila siku
Mama hey. Ile leo la.
Sogeni, sogeni, sogeni.
Hebu toa hicho kitambaa.
funua, funua nguo yako.
Huwezi kumtoa hicho kitambaa.
Funua, funua nguo.
Aibu nyie.
Mama
Dada.
Udada.
nzuri.
Ah, Adija mke wangu.
Mtu na mke mmemlani mwanae
Dada haya.
Ah, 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 ah.
jamani.
Adija mke wangu.
Mbona mambo ya aibu jamani?
Kumbe ndo kazi zenu hizo, mmekaa kazi kubwa hamlali nyinyi. Cheki walivyokuwa.
Nimeona.
Walivyokuwa wananifanyia mimi leo Mungu kanilipa mimi jamani
Kuanzia saa 8 na dakika 5 mko hapa.
Adija mke wangu.
mwenzenu.
Lo
Mungu
Mmeona lakini?
jamani.
kanilipa mimi jamani.
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hadi wewe wifi yangu Adija, hadi wewe.
Ngoja nataka niulize, subiri, subiri. Ngoja mimi nataka niulize. Kuwapiga imo imo.
Nashukuru sana.
Wacheni.
Usimpige, watahukumiwa na Mungu, watahukumiwa na Mungu.
Si mke wangu jamani huyu.
Wanaume.
Mke wako kaka, mke
Adija huyo, Adija huyo.
Mama, si mke wangu mama, si
wako kaka, mke
Ndio yeye Adija,
mke wangu.
wako, mke wako
umeona?
Ah, nimeona
kaka.
Umeona?
Wewe uko unamkatalia
mama, ah, nimeona mama.
Mama, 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 umewaona?
maka mama yako unamkimbiza na mapanga. Leo mke wangu ndio ujionee.
Mama jamani.
Dunia imeisha.
Mke kwa vijana mnachukuliwa nyota mnadangwa ona.
Ah, kweli mamangu nimeamini mke wangu jamani.
Ui jamani.
Huyu nilishakwambia sio mwanamke,
Funueni nyuso
Mungu uliye
hili jini.
zenu, funueni nyuso
Ah,
mbinguni baba ule.
zenu muonekane.
nimeamini mama yangu da.
Lione linavyocheka ili
Baba
Mnapata faida gani?
likigagula.
kaka, umeona kaka
Eti mbona maisha yenyewe
Nimeona da.
yangu?
mbele ya kucheti nyuma ya
Vitu vya ajabu
Ah, ah, ah.
kutingishike.
Adija mke wangu jamani, kumbe
jamani, vitu vya aibu, vitu vya
Cheki vifaa.
Ya aibu
Vifaa vyao
aibu.
jamani.
hivi hapa mmeviona?
Jamani.
Hii fimbo ya kuwaongoza sehemu wanaotakiwa kwenda hii.
Mama.
Hii mifupa ya watoto.
Bora sisi tulomrudia Mungu kaka, bora
Funueni nyuso zenu
Ah, kweli kweli.
sisi
Ah.
muonekane leo.
tulomrudia Mungu.
Leo mmeonekanika leo.
Hatari.
Hebu funueni, funua sura. Mimi nagonga makonzi haya ujue.
Hebu wageuze kwanza.
Hapana, hapana, waache.
Aibu jamani, vitu vya
Adija, Adija.
Ah, anatusumbua sana
aibu.
Adija mkwe wangu,
Ona
usiku hawa.
Adija.
wanavyojifunika tena, ili mama jitu zima halina hata aibu.
Adija mkwe wangu.
Ninachotaka tu
Hapo.
Ah, mke wangu.
anirudishie na mume wangu Hasani.
Ah,
Tulia kwanza.
Mama, wanirudishie mume wangu Hasani, masalama.
aibu sana kumbe. Adija mke wangu jamani, ah. Kumbe wangu da.
Jifunueni msione, lazima muonekane. Kila kitu leo kiumbuke hapa.
Wanirudishie mume wangu.
Kumbe mambo yote wewe Adija mke wangu jamani
Kila kitu kiwe
Ona
da.
wazi leo jamani.
akikaa.
Mmeona jamani?
Mama mkwe, mamkwe,
Nimeona jamani da.
Mambo
Kila siku naambia
mamkwe,
yameiva babu.
Mama Adija mchawi,
Masani, nimeona,
Ah.
mmeamini?
nimeona.
Jamani.
Nimewaambia mwanae mchawi, mmeamini?
Ah, nimeamini kweli, nimeamini.
Tumeamini dada.
Haki ya Mungu kweli sio kila king'aacho ni dhahabu.
Masani, nimeona mimi jamani, mama Adija kweli wewe kunifanyia mimi hivyo jamani.
Mmeona huyu ndio kakuvunjia ndoa yako, angalia.
Wewe Adija, mimi wifi yangu nimekukosea nini mimi? Nilichokosea nini mimi kwenye maisha yangu?
Eti linainamia chini.
Bora
Haona aibu.
Ha, eti anamfunika
nilipomrudia Mungu mimi.
Hakuna kufunika leo, kila kitu.
mwenzie.
Anamuonesha mwanaye aibu.
Nataka nimuone
Huu ungo
Sio uzuri uchawi
jamani
anakubebea ulimi
Ona
jamani, acheni
Adija.
Hasani.
kuanga, sio uzuri uchawi jamani.
alivyomeiwa.
Uchawi sio mzuri
Tunaishi na wachawi hivi
Ah.
jamani, ishini maisha yenu ya kawaida.
jamani.
Kwa nini mnakuwa wachawi? Mnakuwa wachawi. Mama mtu mzima ndo nataka nimuone, mama Kigagula, mama mbaya.
Angalia mikumbitu ilivyosimama.
Ulione, lione jamani nyie,
Mvua yenyewe imefunga kuzimu.
Mikumbitu we.
jamani oneni. Ni vitu gani hivi?
Ah.
Sura nzuri.
Mikoto imemsimama kama mwamvuli wa kolea.
Hebu muone jamani, hebu muangalie udada, dada
Alafu
Ndio huyu, hawa ndio
mdogo.
wenyewe wamesuka nywele
Wifi
wanaofanya mambo ya
sare sare.
yangu wifi, umekumbwa na nini wifi yangu?
ajabu. Wanaokula nyama za watoto wa watu, wanaotoa watoto wa watu misukule ndio hawa.
Ah, jamani wifi.
Alikuwa anabisha kila siku anasema Mama Salama ndio mwana.
Na mimi nampa siku 2 nitatoa misukule yote humo ndani.
Jamani nyie.
Safi kabisa.
Nashukuru mama mkwe wangu.
Safi safi safi. Safi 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 safi.
Lazima waumbuke hawa.
Na kama kuna mtoto wako yoyote alikufa kifo cha ajabu, huyu wa hawa wawili wanahusika.
Wakomeshe, wakomeshe, wakomeshe. Safi
Asante mama
Wao wameamua
sana, safi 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 safi.
mkwe.
kujitoa kwenye chama.
Tamnyonga mtu.
Mama mkwe asante.
Namuuliza yeye kaamua kujitoa kwenye
Mwanangu juzi tu hapa kafa.
Wao si ndio wameanza makubaliano yetu, wamekiuka.
chama.
Sasa na mimi nimekiuka, kila kitu kitakuwa hadharani.
Yes.
Ndio mambo yenyewe ndio hayo.
Safi kabisa.
Habari ndio hiyo.
Safi kabisa.
Haya, na hilo kalitrendisheni. Si mnatrendisha watu nyinyi. Na hilo kalitrendisheni. Hatuogopi kulogwa, hatuogopi dudu wala mende. Mpo.
Kama kweli nyinyi wachawi mtuloge sisi hapa. Mbuzi.
Anzeni, wanazitoa wapi?
Hawana nguvu hawa sasa hivi, wala msiwaogope. Hapa hapa walipo hawana nguvu kabisa.
Wamesuka sare sare.
Yaani hapa muwe na amani, hawana nguvu tena.
Kwa hiyo hichi ndio kiungo chao hiki.
Hichi hapa, hii mifupa ya watoto wadogo.
Iko wapi jamani?
Hii hapa, hii fimbo inaongoza hii kwamba leo waende kwa
Ah.
Aibu jamani mama Adija, aibu mama Adija.
nani, waende kwa nani. Huu ungo wanabebea watoto, ulimi za watoto wa watu.
Ulijua yote atakuja kukukuta tena, unamshirikisha na mtoto, unamshirikisha na mwanao kabisa, kumbe nyewe wachawi.
Ah.
Ndio maana yote yanaendelea kwa sababu ya uchawi wenu
Funueni nyuso zenu,
Kwa nini
jamani.
funueni. Funueni nyuso zenu.
tusiwaite waandishi wa habari? Eti.
Tuwaite waandishi wa habari, hili tukio sio la kawaida.
Hili sio tukio la mchezo hili. Ili tuwaite waandishi wa habari waumbuke hawa.
Ni kweli mimi na rafiki yangu. Mama, mimi na rafiki yangu mwandishi wa habari, ngoja mniende ili nimpigie simu aweze kuja.
Bwana mwite.
Nimechoka, waweze kuja ili waweze kurekodiwa.
Mwite hawa waumbuke hawa.
Nimechoka mimi.
Washaumbuka mpaka na hapo mtaani nzima isha trend kazi wanayo.
Jamani.
Kazi mnayo ni mwaka huu.
Mama salama, salama, salama vi wewe unaweza.
Ah, nisiwe wa mwisho mimi wasija akanichukua minyayo yangu.
Muone lisura lake lilivyokaa kaa vibaya.
Ona, sura nyeusi kafurugobe.
Shukeni taratibu hapo, kuna masharti.
Haya sawa.
Na je, msiponipa mtoto wangu niwafanye hichi ambacho nilichowafanya?
Nitakupa yaishe. Umeshatusalilisha sana.
Nilikuwa nataka mpaka waandishi wa habari waendelee kuja ili kila mtu awe fundisho, ili liwe fundisho kwa wamama wote wanaotoa watoto wa watu kafara.
Nitakupa mwanao.
Je, upo tayari kumrudisha mwanangu Hasani?
Nakupa mwanao.
Kwa masharti gani na makubaliano gani?
Sitaki masharti wala nakupa mwanao.
Na huyo mwanangu utamrudisha akiwa na afya yake na ulimi wake upo, au utakuwa umeshamkata ulimi?
Sijamkata mwanao, nakupa.
Naomba uongee na mimi ukiwa hivi, niangalie usoni.
Nakupa mwanao.
Wewe mtoto mdogo umejiingiza kwenye chama kikubwa kama hichi.
Usimdhalilishe mtoto.
Je, wewe kwa nini umehusika kwenye hili swala?
Mwanangu.
Nisamehe tu mama yangu, mimi sikujua hayo mambo kama ingekuwa hivi. Nisamehe jamani.
Sasa ninachotaka kukuambia kwamba ukae na mamako umwambie kwamba namtaka mwanangu ndani ya siku 2, vinginevyo mtaganda ndani ya siku 7 na nitawafanya kitu kibaya, nitawapeperusha Tanzania hii, hamtaonekanika.
Nampa.
Atakupa mama.
Na hii tabia iwe mwanzo na mwisho. Mmenielewa?
Una tamaa sana, nishakujua.
Au niwafungishe mdomo?
Usitufanyie hivyo jamani, tusamehe.
Niwafungishe mdomo msiongee.
Usitufanyie hivyo, tusamehe.
Haya, Mama Hadija, makubaliano yetu yalikuwaje? Mbona umekiuka masharti?
Nitakupa mwanao, sitaki tena.
Nahitaji masharti tuliyokubaliana kwamba mimi nitakuwa tajiri. Imekuwaje mpaka umemchukua mwanangu afu mimi utajiri sijapata?
Wewe una tamaa.
Sasa tatizo lako kumbe ulikuwa na tamaa mwenyewe.
Sasa kama mimi natamani nawagandisha hapa siku 7.
Tusamehe maneno tu, ila tamaa sio nzuri.
Ongeeni na watu kwamba, ongeeni hadharani kwamba hili mlilolifanya hamtakaa tena mrudie.
Mimi kifupi, mimi mwenyewe, mimi Hadija, kuanzia leo nahitaji hata niende kanisani nitaokoka. Hili swala tena mimi sitaki tena.
Mwanangu usiseme hivyo.
Kweli mama, mimi nimechoka hii aibu mama yangu, hii aibu mimi siwezi.
Sitahama tena mwanangu.
Yaani hata muende wapi, hata muende wapi.
Mimi kuhama mjini sitaki, na mume wangu hapa nilipo sijui mume wangu.
Sasa wewe Mama Hadija, wewe Mama Hadija, wewe ndio una hasira na wewe sana, kwa sababu masharti tuliyokubaliana umekiuka. Alafu mimi napata matatizo, napata shida, kumbe mwanangu umemficha ndani. Nahitaji unijibu.
Mwanao nakupa.
Kwa ulimchukua mwanangu ili uje umweke ndani?
Mimi mwanao nimemweka, wewe ndio umekosea masharti ya kwenda kupata utajiri.
Gharama ngapi mimi nimetumia, nimesafiri wapi na wapi? Na makubaliano yetu mpaka tumeenda kwenye kilinge huko. Leo hii unamchukuaje mwanangu?
Basi msamee, msamee mamangu kakosa.
Wewe tena nyamaza, nitakufungisha mdomo. Mume wake, nikuitie mume wako. Mume wako umemwona mambo unaofanya, unaomfanyia mume wako.
Niitie mume wangu pia nimuombe tu msamaha hapa hapa.
Juma.
Juma njoo.
Juma, njoo ushuhudie huko kinachotokea.
Na upite taratibu hapo kwa masharti. Geuka nyuma, ukiingia ingia kwa nyuma nyuma.
Kaa pale na mkeo Hadija.
Juma, umemwona mke wako?
Ah, nimemuona.
Umeamini kwamba ana mambo ya shiriki?
Ah, nimeamini hapa, nimeamini yani.
Tulivyokuwa tunakwambia ulikuwa uamini.
Usimwache mwanangu, usimwache mwanangu.
Ah, wewe hii namwacha bwana. Eh, nimeamini.
Mume wangu naomba unisamee, nikitoka hapa kanitafutie hata mchungaji mimi aniombee na achana kabisa. Mimi sio kusudio langu, ni huyu mama.
Usiseme hivyo mwanangu.
Mimi nasema kweli mume wangu nampenda mama yangu. Kanitafutie mchungaji, mimi nipo tayari hata shehe kuniombea, mimi sitaki tena haya mambo kuanzia leo.
Uko tayari kuokoka?
Mimi niko tayari kabisa, nipo tayari, yani nipo tayari kabisa nimtumikie Mungu basi.
Hadija wewe mwanangu.
Mamako naye yuko tayari kuokoka?
Sijui yeye, lakini mimi tayari mpaka dakika hii mimi tena siko naye tena huyu bi mkubwa.
Kweli mke wangu jamani, uko tayari kuokoka?
Mimi niko tayari kabisa, yani niko tayari, yani kuliko kupoteza mimi ndoa yangu.
Hawezi kuokoka mpaka mwanangu Hasani arudi.
Umesikia huko?
Huwezi kuokoka na misukule ipo ndani, mpaka misukule yote itoke.
Mimi nitakupa huyo mwanao.
Huyu mama ndo kila kitu sasa hivi, mimi sipo huko, mimi nataka niokoke tu basi.
Masharti ni kwamba huwezi kuokoka mpaka mwanangu arudi na utoe misukule yote, ni kila mtu ajue mnayoyafanya.
Ah, yuko wapi Hasani jamani?
Mama ndo anajua.
Misukuli ya kwako.
Hasani yuko wapi? Hasani yuko wapi jamani? Khadija mke wangu, Hasani amemficha wapi Hasani jamani?
Mama.
Ah, mama mkwe, mama, yuko wapi Hasani?
Asani nampa mwanao. Leo atamuona usiku.
Leo atamwona mwana usiku.
Usiku saa ngapi?
Saa 6.
Umesikia bwana? Siku za 6.
Utamkuta chumbani kwake.
Akiwa salama.
Sijamfanya chochote.
Aka